Napenda kusoma, nataka niwe injinia.
Ndoto hizi zimefifia kwa sasa kutokana na maisha anayoishi. Chanzo cha maisha haya kinatajwa kuwa ni ukatili kutoka kwa wazazi na walezi, huku wakiamini kuwa watapata ahueni ya maisha baada ya kuachana na familia zao.
Nilikuwepo nyumbani nilikuwa nachezea TV. Nilipigwa sasa bibi akaniambia nije, anataka tena kunipiga, ndo nikaondoka jana ile, ndo jana yenyewe ndo nimeondoka. Niliomba ruhusa jana shule, jana yenyewe sikuenda shule. Sitaki kurudi nyumbani, nitapigwa na baba mdogo akija tena. Baba mdogo anakaa huko Arusha.
Natokea Dodoma. Nilifari nikaondoka nyumbani sababu ya matatizo ya kifamilia. Baada ya kuachana na babangu na mama yangu na mpango zangu kuondoka, nikaamua kuja huku mtaani. Leo usiku ikifika, kama mvua ikinyesha, tunatafuta sehemu labda kwenye vibanda huku tunalala.
Tofauti na matarajio yao, watoto hawa wanaeleza changamoto wanazokabiliana nazo, ikiwemo vitendo vya ukatili wa kijinsia kutoka kwa baadhi ya wanajamii, hali inayoweka hatarini na kuwaasa watoto wengine kutokimbilia maisha ya mitaani.
Ambao sio mtu tu akilala, yani saa kulala kuna wakubwa saizi yetu, kuna wakubwa ambao sio saizi yetu, wanakuja wanachukulia hela, wanawatukana, yani mpaka wote washazoea kutukana hapo.
Changamoto ya maisha mtaani, kupigwa rungu, kuonewa, kulawitiana na kusachiwa na vinginevyo. Huku hamna maisha, ni msione watu tu wanaishi, sisi tunaishi mkaona kuna maisha, hakuna maisha. Kaeni nyumbani msome, mtulie, mpate maisha yenu. Na hata sisi wenyewe hapa wazazi wetu wametuzembea, ndio maana tumeishi mazingira haya, na sisi tukija kuwa wakubwa watoto wetu hatutawazembea.
Mwakilishi kutoka shirika lisilokuwa la kiserikali linalojishughulisha na masuala ya watoto, wanawake na vijana katika kutoa elimu, Conrad Haule, anasema jitihada zaidi zinahitajika katika kutatua changamoto zinazokabili watoto hawa.
Kimsingi hizi ni hatua za kwanza. Tumewiwa, tumeweza kuaddress, tukaona kwamba hili ni tatizo. Kwa hiyo cha kwanza tumetengeneza ukaribu. Cha pili, kwa namna ambavyo tumewauliza na walivyotujibu changamoto na sababu ambazo wanazo za wao kuwepo huku. Ofisi kama ofisi tutahakikisha kwamba tunalisimamia hili na kuendelea kuhamasisha wazazi kama nilivyosema, au familia kwa ujumla ili ziweze kutambua uwepo wao.
Watoto hao wengi wao wana umri wa kuanzia miaka 6 na kuendelea. Kula kwao na kulala kwao ni kwa kudra za Mwenyezi Mungu. Hivyo mimi na wewe tuna wajibu wa kuwasaidia. Beatrice Gerard, Star TV, Arusha.